Naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha wote katika hafla hii fupi iliyoandaliwa kwa pamoja na Benki ya CRDB kwa kushirikiana na TVE na EFM Radio, ikiwa ni mwendelezo wa msimu wa pili wa CRDB Bank Marathon ambao ulizinduliwa tarehe 15 Mei mwaka huu. Nafahamu tuko mubashara na nimeambiwa watu wengi sasa hivi wanafuatilia kinachoendelea hapa. Naomba niwashukuru wote ambao wanafuatilia programu hii ambayo inaendelea, na niwashukuru wapenda michezo ambao na wao wako katika online platform mbalimbali wakifuatilia kinachofanyika hapa leo. Leo ni siku nyingine ya kipekee kabisa kwa wapendwa michezo wote ndani na nje ya nchi hii, hasa wana michezo ya riadha ambao kwa kadri siku zinavyoenda katika nchi yetu michezo hii inapata umaarufu sana. Watu wamekuwa wakisema karibuni ndio nchi yetu imekuwa ikifanya riadha. Nilikuwa naongea na Nori, Nori akanikumbusha jambo moja muhimu ambalo sisi tunalisahau, jambo kubwa sana la kihistoria. Akaniambia mwaka 1968 Tanzania iliandika historia duniani. Kulikuwa kuna Olympics Mexico, Amerika ya Kusini. Tulikuwa na Mtanzania ambaye alikuwa anaitwa John Akwari ambaye alianguka lakini alinyanyuka, akatumia masaa 4 baada ya kila mtu kumaliza, akaenda akamaliza lile marathon akisema, nimetumwa na Tanzania sio kuanza marathon, kumaliza marathon. Hii ni historia kubwa ambayo inaonyesha uwezo mkubwa ambao nchi yetu inao katika mbio za marathon. Ni historia ambayo hatuiandiki, kwa wenzetu wangemtengenezea mpaka filamu, lakini sisi hatuiandiki. Kwa hizi ni moja kati ya sababu ambazo zinaifanya benki ya CRDB irudi tena kwenye michezo, kuitumia michezo hii kuwajenga vijana wa Kitanzania, kushowcase talenti zao duniani, kuwawezesha na wao kuweza kushiriki marathon mbalimbali za kimataifa, ikiwemo marathoni hii ya CRDB Bank International Marathon ambayo tayari imesajiliwa na AIMS pamoja na World Athletics. Hivi ni vyombo vikubwa sana vya hizi mbio za marathon duniani. Kwa hiyo tunasema marathon hii ni tofauti na mbio nyingine kwa sababu lengo lake ni kutambaza tabasamu. Kama mwenzangu alivyosema, fedha tunazozipata kutokana na marathon hii, sisi pamoja na wabia wetu ambao nimewataja hapo mwanzo, zinatumika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, kuna watoto ambao wana matatizo ya moyo, ndiyo serikali imewekeza vya kutosha pale Muhimbili katika kile kituo cha JKCI, Jakaya Kikwete Cardiac Institute, wote tunafahamu. Lakini kuna wazazi ambao wanashindwa kuchangia zile operation ambao wote tunajua zinagharimu kati ya milioni 2 na milioni 20 kutegemea tatizo la mtoto. Kwa hiyo sisi wote kwa umoja wetu, wakimbiaji na hawa wabia wetu wote tunachangia katika hilo. Lakini mbili, hivi karibuni tuliletewa changamoto ambayo tuliona hatuwezi kuiacha. Na changamoto hiyo ni kwamba kuna wenzetu ambao wana ugonjwa wa kansa kutoka sehemu mbalimbali za nchi hii. Lakini ili kuweza kuelewa aina ya ugonjwa wao, inabidi mtu labda asafiri kutoka Buhigwe anakuja mpaka Dar es Salaam, na wote nimesema Buhigwe, wote mmeshangaa. Hapa nikifanya mtihani hapa naona watu wana smile, hatujui Buhigwe iko wapi. Nitawaambia baadaye Buhigwe iko wapi. Kwamba mtu anatoka Buhigwe anakuja mpaka Dar es Salaam, anapangiwa appointment, anarudi tena kule alikotoka, anakuja tena siku ya kutibiwa. Tufahamu kwamba huyu mtu yuko katika critical condition, anaumwa kansa, wote tunajua maumivu ya kansa. Kwa hiyo tulipoongea na wataalamu wa pale Ocean Road wakasema ili kupunguza makali ya hii ni kuweza kutengeneza kituo cha kisasa cha huduma kwa wagonjwa. Siwezi kusema wateja, kidogo niseme wateja, niko benki. Huduma kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo na chenyewe tutatengeneza kituo cha kisasa kabisa ambapo watu wanaweza wakapiga simu, akaelezea dalili zake, akapewa ambao sisi tunaita first aid, wangekuwepo wenyewe wangeelezea kitaalam zaidi, na pia labda kupewa maelekezo ya kitu gani cha kufanya na kupatiwa appointment bila kumlazimisha yeye kusafiri kuja kutoka kule alikotoka mpaka kuja Dar es Salaam. Mwaka jana wakati tumelaunch ile marathon ya kwanza, Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais ndiye alikuwa mgeni rasmi na alikuwa na dhamana ya mazingira, na katika kimoja alichotulaunchia wakati ule ni kampeni ya mazingira ambayo tumeita Pendezesha Tanzania. Kwa hiyo makusanyo ya marathoni hii pia yataenda katika ile initiative ya kupendezesha Tanzania. Sasa ili marathoni hii ambayo tumesema ni ya kimataifa iweze kufanikiwa, ni kwa wingi wetu, kwa umoja wetu kuweza kujiunga na hii marathon. Unaweza ukajiunga kwa kuchangia, unaweza ukajiunga kwa kuja na kukimbia na kushiriki na Watanzania wengine. Tumesema ni ya kimataifa. Ni kweli tumekuwa tukipata maombi mengi sana kutoka nchi mbalimbali, hasa majirani zetu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Lebanon, kutoka Ethiopia, ambao wanataka kuja kushiriki mbio hizi. Tunawakaribisha sana, lakini tunasema mbio hizi za kimataifa ni za kwetu. Kama ambavyo mzee Akwari alisafiri kwenda Mexico, tunataka na watu wasafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani waweze kuja Dar es Salaam. Sasa mbio hizi ambazo tunasema zinaenda kuchangia afya na mazingira, mbio hizi pia zitatusaidia kuitangaza Tanzania yetu na hasa Dar es Salaam. Tunataka watu waweze kujua utamaduni wetu, maisha yetu, yani our lifestyle, vyakula vyetu, our unique position, our Swahili culture, jinsi ambavyo sisi tunaishi, tunacheka, tunafurahi na jinsi ambavyo tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Tunajua nchi yetu, na Mheshimiwa Rais amesema tunaenda kufunguka, na sisi ni sehemu ya kuifungua Tanzania. Kwa hiyo jambo hili ambalo litaonyeshwa na vyombo mbalimbali, wakiwepo wabia wetu ambao ni kupitia DSTV, watu wataona. Pia kutakuwepo na vyombo vya kimataifa ambavyo vitakuja kuzionyesha mbio hizi. Kwa hiyo tutatumia nafasi hiyo kuipromote Dar es Salaam na kuipromote Tanzania. Kwa hiyo tuje kwa wingi tujiregister. Waje watu ambao wanataka kukimbia ile flagship marathon ambayo ni kilomita 42, baiskeli wanaoendesha mpaka 65, lakini wale wanaokimbia 21 na wanaokimbia kilomita 10, na sisi tunaokimbia kama kutembea kilomita 5, tuje na familia zetu na watoto wetu. Nimekaa hapa na mkurugenzi wa uendeshaji ananiambia, Tully, mwaka huu si umesema tuitangaze Tanzania na Dar es Salaam? Watanzania wasubiri kimbembe, tukikimbia tukimaliza, then tunaanza festival, tunasherekea, kwa sababu tukisema kwamba tunaitangaza Tanzania sio wanyama, ni utamaduni wetu, ni lifestyle yetu, ili watu watujue sisi ni watu wa namna gani. Kwa hiyo nitaendelea kuwasisitiza kwamba tuendelee kujiandikisha, na kwa kweli mwitikio ni mzuri. Kwa hiyo sio kashangaa wakati tunafunga ndio ukaja. Mwaka jana tulitoa muda, baada ya kufunga watu ndio wakaja wengi zaidi. Tutaifunga hii mwishoni wa mwezi wa 7. Ndio maana leo tumekuja kuongea, kwa kuwa mpaka hapa tulipo watu wengi sana wana register, lakini tuna limit ambayo hatuwezi kwenda, na unajua kuna wataalamu wamekuja wanajaribu kutuweka katika mstari. Tungekuwa sisi wenyewe tungefurika mpaka tufike upande wa pili wa Tanzania kule Unguja, lakini wanasema kuna limit. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza watu tuendelee kujiregister kupitia tovuti ya www.crdbbankmarathon.co.tz, na gharama zake ni kidogo, ambapo kwa mtu mmoja mmoja unalipa 30,000, kwa vikundi ambavyo vina watu 25 na zaidi wanalipa 25,000. Kuna kampuni ambazo wao wameamua kuwaleta wafanyakazi wao kutegemea na pakeji yao, wanalipa milioni 5, alafu wanaleta baadhi ya wafanyakazi wao kushiriki. Na kwa kuwa tutakuwa na festival baada ya hapo, meaning tutakuwa na entertainment za aina mbalimbali, vichekesho na vitu ambavyo unavijua katika kuentertain.
Pamoja na vyakula, nyama choma, kila kitu ambacho kipo ambacho kitatu showcase, including vitumbua, chapati, that's the Swahili culture, na biriani. Vyote vitakuwepo ili wanaokuja waweze kuvionja na waweze kwenda kuelezea. Kwa hiyo kwa kuwa vyote vitakuwepo, kwa wale ambao wanakuja kama makampuni pamoja na wabia wetu, watakuwa na sehemu maalum tumewawekea ya kukaa na kuwaleta labda na wao wateja wao wakubwa kukaa nao ili waweze kufurahi. Tunaitaka kuifanya hii marathon iwe tofauti. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza kwamba tuendelee kukumbushana, tuendelee kuregister, na wale makampuni wa bia ambao mmesema kwamba mko njiani kuja, naomba tu finalize.